Mambo vipi mtazamaji wa Msasa Online? Of course nina story kuhusiana na CoyMzungu. Tunafahamu CoyMzungu ni mchekeshaji huyu ambaye pia ni mwanzilishi wa lile jukwaa maarufu sana la uchekeshaji nchini Tanzania, lakini pia hata Afrika Mashariki linaitwa Cheka Tu. Tunafahamu anashirikiana pia na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz, wanafanya kazi kwa pamoja ambapo wameingia ubia pamoja na Wasafi TV ambayo anamiliki Diamond. So mara nyingi onyesho hilo huwa linaonyeshwa kwenye kituo cha Wasafi TV na linafanya vizuri sana kwa sasa kwa hapa nchini Tanzania. Sasa kuna story kuhusiana na ambacho alikifanya Diamond Platnumz kwa huyu CoyMzungu ambaye ndiye msimamizi ama ndiye kiongozi wa Cheka Tu. Alimzawadia zawadi ya gari wiki kadhaa zilizopita. Of course ilikuwa ni miongoni mwa story kubwa sana ambazo zilitokea. Sasa kabla sijasalia sana kwenye kuzungumzia hili swala, naomba tu nikusogezee kile ambacho unastahili kukipata hapa, ambacho nimeamua nikisogeze kama story ama sehemu ya kukupasha ambacho kimetokea, ambacho CoyMzungu amekifanya. Of course kupitia ukurasa wake wa Instagram, CoyMzungu amegusia hili swala la kupewa magari ama Diamond kupewa kutoa magari kwa watu mbalimbali ambao amekuwa akifanya nao kazi, kama ni mashabiki, kama ni watu wake wa karibu, wafanyakazi wake na kadhalika. Sasa kama CoyMzungu alikuwa ni miongoni mwa watu waliopewa magari, kumekuwa kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao. Upande mwingine wa pili, tunafahamu msanii H.BABA ameweza kuzungumza na kituo cha Wasafi TV na kusema kwamba watu wote ambao wanapewa magari na Diamond Platnumz ni wale ambao wanamtukana Harmonize. Yaani mtu akimtukana Harmonize basi Diamond anampatia zawadi ya gari. Kauli hiyo imeonekana kumzingua ama kutomfurahisha huyu CoyMzungu. Ameona kwamba hapana, mbona mimi nilipewa gari na Diamond Platnumz na maana mimi namtukana Harmonize. So ameibuka na kuamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kutoa ya moyoni, kufunguka yale ambayo yametokea, ambapo ameamua kumjibu ama kuongelea swala hili la H.BABA ambalo alilizungumza. Of course H.BABA kupitia mahojiano na kituo cha Wasafi TV siku ya jana alifunguka na kusema kwamba Diamond Platnumz anawapa watu magari ambao wanamtukana Harmonize. Sasa CoyMzungu ameamua kushusha wino kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naomba nikusogezee hii story ya CoyMzungu kama ifuatavyo. Mchekeshaji maarufu CoyMzungu wa Cheka Tu, miongoni mwa watu waliowahi kupewa gari na msanii Diamond Platnumz, ameibuka na kuipinga kauli aliyozungumza msanii H.BABA kwenye mahojiano na kituo cha Wasafi TV ya kwamba kila mtu anayemtukana Harmonize anapewa gari na Diamond, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram amefunguka haya: nikisikia hawa watu kaka zetu wakizungumza kwa muda mrefu sasa na sijawahi sema lolote, maana naamini wanazungumza ya moyoni, hata kama sio ya kweli au ni ya kweli, lakini kwa mwendelezo huu sasa tuwe makini, naona tunakoelekea tunaanza kupotosha jamii. Kaka yangu H.BABA, sio kweli kwamba Diamond Platnumz kila anayempa gari kamtukana Harmonize. Ukiangalia vizuri vijana wote ambao Diamond kawapa magari ni baada ya kuachieve kitu fulani ambacho kwa yeye aliona ampongeze huyo kijana, na kweli ukiangalia huyo kijana anakuwa anastahili zawadi na Diamond Platnumz. Hatoi magari tu, labda wewe ndio unataka gari. Diamond anasupport vijana wenzake na unakuja kuona gari tu. Mimi CoyMzungu umewahi kuona wapi na mtukana Harmonize? Je, unataka kuniambia leo Issa Azam au Juma Lokole ndio wanaomtukana Harmonize peke yao? Na je, uoni kwa kusema hivyo unataka kuhamasisha vijana kutukana wenzao ili wapate magari? Si sawa kuongea kauli ambazo unaamini kabisa sio za kweli na zinaenda kuwafikia vijana ambao kwa namna moja ama nyingine wamepambana kufikia hapo walipo pasipo kumtukana mtu yoyote wala kumdhihaki mtu yoyote. Wewe ni kaka tena mtu mzima kabisa. Hebu tupunguze spidi, kamera na maiki zisituchanganye, alimaliza CoyMzungu. Of course, hichi ndicho ambacho CoyMzungu ameweza kufunguka kwenye ukurasa wake wa Instagram na tunaona imetoka moyoni. Yani ameongea kwa hisia, ni kwa namna gani pengine kauli hii ya H.BABA imemuumiza. Ameamua kuandika ujumbe mzito kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram kama ambavyo nimekwisha kukusomea hapo. Sasa nimeona si vibaya pia tulijadili swala hili kwa kina. Hebu tujaribu kulifafanua na kulidadavua kwa undani hasa. Je, ni sawa ambacho amekifanya CoyMzungu, lakini pia alichokizungumza H.BABA kina impact gani kama ambavyo pia CoyMzungu ameweza kuweka ujumbe wake. Unaonaje hili CoyMzungu kufunguka kuna kutoa la moyoni kwa hisia zake zote?
Yeah, kwanza ukija kwa upande wa wote, ukianza kwa upande wa Harmonize na upande wa Diamond, kumekuwa kuna ushindani wa aina nyingi sana, ukiacha tu mbali masuala haya ya watu kusema na kusema, pia ukifuatilia hata upande wa Diamond pia wao pia wameweza kureact baadhi ya vitu vingi sana, umeona.
Lakini hizi stories zimeanzia mbali, umeona? Lakini tuangalie katika ukubwa wa wao watu ambao wanapewa magari. Sawa? Tukiachana kwamba kupewa tu gari, wamefanya nini kwenye jamii au wana mifano ipi ya kuigwa kwa vijana wengine ambao wanakuwa. Tuweke katika maono ya positive, au sio? Tukija upande wa Issa yule ambaye amepewa gari na Diamond, sawa. Yule jamaa kama ulifuatia siku ile aliweza kuongea kwamba yeye ni ndugu kabisa na Alikiba. Umeona? Ni ndugu kabisa na Alikiba, na ukiachana hivyo ameamua kumshabikia Diamond. Diamond angeweza hata, yani angeweza hata kumhofia huyu, anaweza akanukia hata sumu, aliongeza kauli. Lakini sasa hiyo inaonyesha ni jinsi gani jamaa ana mapendo na Wasafi, ana mapendo na Diamond Platnumz. Lakini tukiachana pia hata kabla Harmonize hajatoka Wasafi, Issa alikuwa upande wa kina Diamond, unaona? Kwa hiyo hili swala labda linakuja na yeye Issa anaamua kusema yaliyokuwa ndani mwake, lakini wana ile connection na Diamond ya nyuma hata kabla Harmonize hajatengeneza Konde Gang, umeona? Sasa kapewa gari na tukiona ni familia wanakula pamoja, kuna baadhi ya clip na picha zinaonekana kwenye mitandao Issa kwenye, kwa kuna family issue ambazo zinaendelea kwao. Ukija kwa mtu mwingine ambaye amepewa gari ni Baba Levo. Baba Levo alipewa gari na Diamond Platnumz, umeona? Lakini pia anafanya kazi Wasafi. Huwezi jua mimi na wewe wale wana contract ipi au wana maongezi yapi zaidi ya ndani yao. Umeona? Kwa tukiangalia asilimia kubwa watu ambao wamepewa magari, wengine hata hawasemi watu, unaona? Kwa hiyo hili swala kwa upande wa H Baba, sijajua yeye ana kitu gani na Diamond, lakini H Baba pia anaweza akawa anaongea tu kitu kwa sababu kuna utofauti kwake yeye na Diamond. Kwa akaona mtu yeyote ambaye atapewa kitu na Diamond basi atapewa kwa sababu labda amseme H Baba vibaya au nini, lakini tukiangalia kwa jicho kubwa zaidi nadhani iko hivyo. Kuna vitu vingine watu waangalie katika macho ya hao watu wanajuana na wana connection zipi za vitu vingine. Umeona? Ya, kwa mimi nadhani hiyo imekaa hivyo, lakini it's not a big deal, watu wa focus tu kwenye kufanya mziki mzuri, naona. Hizi mambo za kiki kiki zinaenda zinafikia hatua sasa zinavuka mipaka. Umeona, zinavuka mipaka mpaka unaanza kuongea vitu vingine hivi na hivi. Lakini pia tukiacha upande wa Diamond Platnumz, pia tukienda upande wa tukiacha upande wa Harmonize ambao wanamsema upande wa Wasafi, tukija upande wa Wasafi pia wale jamaa na wenyewe wana tabia yao ya kumsema sana nani upande wa Konde Boy. Kwa hiyo hao watu nadhani wao wanaweza kawa na makubaliano ambao wanajua wao wanatengeneza business zao, kwa sababu kila mtu anayefanya hicho kitu kwa upande mwingine anatafuta ulaji.
So inawezekana ikawa kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia ambacho kinaendelea, na kauli hizi pengine labda zikaibua mambo mengine mengi ambayo hayakustahili labda kuibuliwa na kadhalika na kadhalika. So kikubwa hasa watu wapige kazi, lakini isivuke sasa mipaka kiasi kwamba sasa kwanza kuongea mambo mengine ambayo pengine yanaweza yakasababisha hata kushindwa kuhamasisha vijana ambao wapo nje. Sawa ni biashara, lakini sasa biashara hizi zinaweza zikaathiri pia na mziki kwa ujumla, yani zikaathiri na watu wengine ambao pengine labda hawakustahili kuathirika, kwa sababu wao tayari wameshapata nafasi, wamesimama pakubwa. Kwa hiyo wanavyozungumza hivi vitu kwao inaweza kuwa ni faida tu, wanaendelea kufaidika, wanaendelea kutengeneza pesa na kutengeneza mpunga mwingi sana, lakini kwa wengine ambao ndio wanatengeneza ikawa ni ngumu kwao, ama ikawatengenezea mazingira magumu sana kwao kuweza kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. So sometimes pia lazima kuangalia isivuke mipaka, basi mambo yakae fresh ili maisha mengine yaendelee. Hii ni Msasa Online, tunasema Msasa kisasa zaidi. Tafadhali subscribe ili basi usipitwe na mastori yetu kibao ambayo tunakuwekea kila wakati.